Bwana, leo ndani ya sekunde 360 tuna mgeni wetu kutoka Chuo cha Afya na Sayansi K's Royal ambaye ni dereva anayehusika kwa ajili ya shughuli mbalimbali za chuo. Ambatana nami Eli Mpagike na nyuma ya kamera tunaye Mlo John. Twenzetu ofisini kwake tukasikia na nini cha kutuambia kuhusiana na Chuo cha Afya na Sayansi K's Royal. Bwana, tumefika kwa mgeni wetu wa leo ambao ni dereva wa basi la Chuo cha Afya na Sayansi K's Royal anayehusika katika kuwasafirisha wanafunzi pamoja na watumishi katika maeneo mbalimbali kwa ajili ya shughuli za chuo. Atatuambia machache kuhusiana na kazi yake ya udereva, lakini atatuambia machache kuhusiana na shughuli mbalimbali zilizopo ndani ya chuo. Kwa hayo na mengine mengi, ambatana nami Eli Mpagike kuanzia sekunde ya kwanza mpaka sekunde ya 360, na nyuma ya kamera tunaye Mloe John. Mzee, heshima yako.
Nashukuru.
Shikamoo.
Marahaba, pole na majukumu bosi wangu.
Habari ya kazi? Tunashukuru sana bwana, tumefika hapa.
Asante sana.
Hii ndio ofisi yako ambayo ndani ya basi la Chuo cha Afya na Sayansi K's Royal.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Tunatamani kusikia machache kuhusiana na utendaji wako wa kazi, lakini pia kusikia machache kuhusiana na Chuo cha Afya na Sayansi K's Royal ambacho kwa kifupi tunasema ndio mwajiri wako. Lakini kwanza tungependa kusikia ujitambulishe kwa majina yako, unaitwa nani na unafanya kitu gani hapa Chuo cha Afya K's?
Amina, mkuu wangu wa chuo. Mimi ni naitwa Charles Mgona, dereva wa basi la chuo. Kazi yangu ni kuwasambaza wanafunzi pamoja na huduma mbalimbali za chuo kufuatana na jinsi ambavyo taratibu za chuo zipo.
Okay, unawasambaza katika shughuli yako ya kuwasambaza wanafunzi, tunaamini unawasambaza katika maeneo mbalimbali ikiwa maeneo ambayo wanafanyia mazoezi kwa vitendo kwa maana ya field. Labda unaweza ukatuambia ni maeneo yapi ambayo yanahusika zaidi katika kufanya mazoezi kwa vitendo hasa kwa wanafunzi wa kada hizi mbili, kada ya pharmacy pamoja na kada ya utabibu?
Kwa ujumla ninawasambaza katika sehemu mbalimbali. Kuna hospitali ya rufaa, kuna hospitali ya mkoa ya Mbeya na kuna hospitali ya Igawilo, kuna hospitali ya kituo cha afya kinaitwa Uyole pamoja na kituo cha afya Uhai, Uwata, hospitali zote zilizoko katika ndani ya jiji hili ambazo zinahusika, basi nawasambaza hao wanafunzi.
Okay, labda kwa uzoefu wako na kwa kipindi hiki ambacho umekuwepo katika kutekeleza majukumu yako ya udereva, tunaamini unaona vitu vingi ndani ya Chuo cha Afya K's ikiwa ni mmoja wa watumishi. Labda unaweza ukatuambia mtazamo wako juu ya chuo cha K's ni upi, na unaweza ukawaambia nini watu ambao wapo nje na chuo cha K's, utawaambia taarifa zipi kuhusiana na chuo cha K's?
Kwa kweli chuo cha K's kinawafundisha watoto vizuri sana, na ninashauri kabisa mtu yeyote ambaye anapenda kujiunga na mtoto wake aje kwenye chuo chetu. Ni chuo bora ambacho kinawafundisha watoto kwa sehemu mbili za udaktari na ufamasia.
Lakini pia mbali na hilo, tunaamini wewe tayari ni mzazi na huwa unatazama ni namna gani mtoto ambavyo inatakiwa alelewe katika mazingira tofauti, kwa sababu wewe pia ni mzazi na una familia pia. Mtoto akiwa analelewa sivyo, utajua kabisa hapa analelewa sivyo, na akiwa analelewa vilivyo, basi utajua hapa mtoto analelewa vilivyo. Je, unayazungumzia vipi malezi ya wanafunzi katika chuo cha K's, yapo kwa namna ipi?
Kwa ujumla kabisa malezi ya watoto katika chuo hiki ni mazuri sana na wanatii sana taratibu zote za chuo ambazo zimepangwa juu ya watoto wenyewe katika mafundisho yao.
Okay, kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba unataka kutuaminisha kwamba mbali na kuwaandaa wataalamu mbalimbali wa afya, vile vile Chuo cha Afya na Sayansi K's Royal kinaandaa watu wenye maadili mema, kinaandaa watumishi wenye maadili mema, kwa maelezo yako hayo.
Sahihi, sahihi kabisa.
Okay, kwa hiyo hapo tumpatie pongezi mwalimu wa malezi, lakini pia na uongozi wa chuo kwa ujumla.
Sawa sawa.
Labda ni changamoto zipi ambazo unakutana nazo katika utekelezaji wako wa majukumu ikiwa unahusika na kuwasafirisha wanafunzi? Tunajua wanafunzi wakiwa pamoja mara nyingi huwa wanakuwa na tabia zao. Je, hilo kuna namna ambayo linakuathiri wewe kama dereva, na kama linakuathiri, je, unakabiliana nalo vipi? Au kwako wewe mambo yanaenda vizuri yako safi?
Kwa ujumla wake, mkuu wangu, watoto wana wasikivu, kuwaelekeza Wanaelewa kabisa kwamba sasa hivi tunatakiwa tufanyeje juu ya chombo hiki chetu katika kusafiri kwenda sehemu za field. Hawana tatizo kabisa.
Okay, e bwana, hayo yalikuwa ni machache kuhusiana na chuo cha afya na sayansi K's Royal kutoka kwa dereva wa chuo, lakini pia ametuambia machache kuhusiana na chuo cha K's ikiwemo tabia za wanafunzi, lakini pia na malezi. Mbali akaenda kutuambia na ubora wa chuo cha afya na K's, na pia akawakaribisha wazazi pamoja na wanafunzi wengine kuja kusoma ndani ya chuo cha K's. Kwa hiyo kwa leo tulikuwa na hayo machache kuhusiana na dereva wetu. Ulikuwa nami Eli Mpagike na nyuma ya kamera tulikuwa na Mloe John. Utanipata kupitia mitandao ya kijamii Instagram na TikTok Eli Mpagike Author, na kwa upande wa cameraman utampata kupitia Mloe John pale Instagram na TikTok. Asante sana.
Asante sana.
Asante sana.
Asante sana mkuu wangu.
Karibu sana katika TV yetu ya K's College.
Asante sana. Amina.
Asante.
Asante sana.
Yap. Ha, na hivi ndo muonekano mkali mzuri wa gari yetu ya K's Royal College. Ya gari imeshehena matangazo mazuri yenye view nzuri na yanaonekana vizuri kwa muonekano mzuri. Yes, kama tunavyoona, yes, namna hiyo view nzuri tunaona gari inawaka, gari ya viwango. E bwana, hivi ndivyo inavyotakiwa katika nyanja za kuendesha vyuo ambavyo vinajitambua. Chuo cha afya cha K's Royal kama unavyoona kimeandaa usafiri kwa ajili ya kurahisisha zile shughuli za kwenda field na watoto, sio mara mnagongana na wanafunzi wa mtaani wamevaa uniform, mara kwenye daladala konda na 200 na hapana, tunakomesha, tunafuta na tunarahisisha namna ya kumsaidia mwanafunzi ili aweze kufika kazini kwa wakati. E bwana, hawa ni K's Royal College, hawana jambo dogo. So umeshatazama, yes, namna dereva anapotaka kututestia kwamba bwana, hii gari ni nzima, hii mashine ni nzima. Safi sana. Na huyu ndo dereva wetu ambaye anahakikisha usalama wa wanafunzi, anahakikisha kama wanafunzi wamesha ripoti kwenye vituo vyao vya kufanyia field, anahakikisha pia wamesharudi salama majumbani. Nasema hivi, huduma wanazotoa K's Royal ni za uhakika na ni za viwango kwa asilimia kubwa sana. Yaani kama ni 100%, wao ni zaidi hata ya 100%. Unasubiri nini kumleta mwanao? Nafasi bado zipo, kama bado haujafanya application. Sasa tunaingia awamu ya pili. Jitahidi ufanye application mapema ili mwanafunzi wetu aweze kupata nafasi ajiunge na chuo chetu cha afya.